Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, katika habari za ulimwengu hii leo, kutwa nzima hii ya leo, taarifa zetu za jioni hii tunaanzia kule nchini Serbia ambako amkata mumewe nyeti pia azipika. Huyu kuna watu watakaofika mbinguni wakiwa wamechoka sana. Hebu sikia, hii ni mwanamke mmoja huko nchini Serbia, Teresia Periki mwenye umri wa miaka 46 amekuwa gumzo mno baada ya kutiwa mbaroni akidaiwa kumuua mumewe Srdjan Perić mwenye umri wa miaka 42. Kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari vya kimataifa, Teresa alimwekea madawa kwanza, ndipo akaanza kumchoma choma mumewe huyo kwa kisu na kumkata nyeti, kisha kupika mapande ya mwili wa mumewe zikiwemo korodani alizozikata kwa msumeno. Binti wa mwanamke huyo amedaiwa kushuhudia kila kitu na alikwenda kumuita kaka yake, lakini na wao walianza kutishiwa na mama yao. Kwa mujibu wa taarifa, Teresia na Perić walianza kuishi pamoja miaka miwili iliyopita na hawajazaa pamoja, lakini kila mara wamekuwa wakishushiana vipigo. Pia wote wanadaiwa kutumia madawa ya kulevya na wote wanaelezwa kuwa wana matatizo ya akili, ingawa haijathibitishwa na madaktari. Teresa alishaolewa mara 4 na kila ndoa alizaa mtoto mmoja, hivyo ana watoto 4, kila mmoja na baba yake. Hivi karibuni Teresa alidaiwa kupeleka moto kitandani alipokuwa amelala mumewe huyo kwa lengo la kumuunguza, lakini mumewe akajinasua. Mara kwa mara waligombana, huku mke akimtuhumu mume kuwa ni mvivu. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Siberia ambayo amkata mumewe nyeti pia azipika. Na jicho letu moja kwa moja katika matukio barani Afrika linaelekea kule nchini Nigeria ambako mbunge auawa kwa kukatwa kichwa. Huyo ni Okechukwu Okoye, ni mbunge wa jimbo la Kusini Mashariki la Anambra nchini Nigeria, ambaye jeshi la polisi nchini humo linachunguza kisa cha kukatwa kwake kichwa na kutenganishwa kabisa na kiwiliwili. Okechukwu amekutana na kifo hicho cha kikatili baada ya watu wenye silaha kumteka nyara pamoja na msaidizi wake. Na katika kupatikana kwa mwili wa Okechukwu uliokatwakatwa weekend iliyopita, wamesema na kumezua hasira miongoni mwa wananchi wake. Naam, wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Leo hii jicho letu katika uchambuzi wa habari za ulimwengu na matukio Afrika. Jicho letu inaanzia kule Arusha ambako mama wa mapacha wanaokula magodoro afunguka pia aomba msaada. Kuna usemi usemao ukistaajabu ya Firauni utaona ya Musa. Ndivyo ilivyo unavyoweza kueleza baada ya mama mwenye watoto wawili mapacha kujitokeza hadharani kabisa na kuweza kupaza sauti yake akiomba msaada wa madaktari bingwa kabisa kujitosa kwa kuwatibu wanawe wanaokula magodoro badala ya chakula. Akizungumza na Ngosha TV jana jijini Arusha, mama wa mzazi wa watoto hao Joyce Mrema alisema watoto wake walianza kuacha kula vyakula vya kawaida hasa vigumu kama mkate, ugali na wali walipofikia umri wa miaka 3 hadi sasa. Kwa mujibu wa mama huyo, watoto hao kwa sasa wanakula magodoro kwa kujificha, huku akieleza kuwa na hofu huenda tatizo hilo linaweza likawasababishia kuziba kwa utumbo unaruhusu chakula kufika tumboni. Anasema, nilishawahi kuwapeleka hospitali ndogo ya Levolosi, nikaambiwa wamekosa madini fulani, nikashauriwa niende nyumba ya Mungu Mwanga mkoani Kilimanjaro, nikachukue dagaa niwachemshe na kumekucha niwape wanywe na kuwachemshia Cornflower za kijani na jaribu wapi wanakula magodoro tu, alibainisha. Hivyo waliweza kupewa kwa ushauri kwamba nikaambiwa wamekosa madini fulani, nikashauriwa niende nyumbani, nyumba ya Mungu Mwanga mkoani Kilimanjaro, nikachukue dagaa niwachemshe na kukikucha tu niwape wanywe na kuwachemshia cornflower za kijani, zile godoro za kijani. Na pia anasema kwamba alijaribu lakini wapi, bado wanakula magodoro tu, alibainisha na kusema hivyo. Na jicho letu moja kwa moja linaelekea kule mkoani Iringa ambako mbaroni kwa tuhuma za kumfanyia ukatili wa kingono mjukuu. Jeshi la polisi mkoani Iringa linamshikilia Desideria Mbelwa mwenye umri wa miaka 56, mkulima wa Lumuli wilaya ya Iringa kwa tuhuma za kumfanyia ukatili wa kingono mtoto wa miaka 8, na mtoto huyo mwanafunzi wa darasa la 3 alikamatwa na mwanamke huyo na kuvutwa vichakani kisha kumlazimisha afanye naye tendo la ngono. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Arani Ebukumbi alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa kitendo hicho kilimsababishia mtoto huyo maumivu makali sehemu mbalimbali za siri, na alisema tukio hilo lilitokea Mei 8 mwaka huu majira saa 10 jioni, na tayari mtuhumiwa huyo amekamatwa na atafikishwa mahakamani kwa upelelezi ukikamilika. Na jicho letu katika uchambuzi wa habari moja kwa moja inaelekea kule Katavi ambako mbaroni kwa tuhuma za mauaji wanawake watatu. Jeshi la polisi mkoa wa Katavi linamshikilia Richard Michael mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa mtaa wa Shanwe manispaa ya Mpanda kwa tuhuma za mauaji ya wanawake watatu yaliyofanyika mwezi uliopita kwa nyakati tofauti tofauti katika mtaa wa Irembo. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Sylvester Ibrahim alisema jana akizungumza na waandishi wa habari baada ya matukio hayo, polisi walifanya msako na kumkamata Gibson John akiwa na simu ambayo ilipokwa kwa marehemu Zainabu Abdalla baada ya kuuawa Aprili tarehe 2 mwaka huu. Alisema mtuhumiwa baada ya kuhojiwa alikiri kufanya mauaji ya wanawake hao kisha kuwanyang'anya vitu mbalimbali alivyowakuta navyo kama vile simu, mikoba, pesa, kisha miili yao kuiteketeza vichakani na kwenye mashamba ya mahindi. Alisema mtuhumiwa baada ya kukiri aliwaongoza viongozi mbalimbali kwa wa mtaa na jeshi la polisi na baadhi ya familia za marehemu kuonyesha maeneo yote aliyofanyia ukatili huo.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.